Baada ya Singida Black Stars kumrudisha Joseph Gede aliyekuwa anaichezea Al Wehdat ya Jordan kwa mkopo, kwa sasa inaelezwa mabosi wa kikosi hicho wamemalizana na beki wa kulia wa KMC Abdallah Said Ali Lanso. Gede aliyejiunga na Singida Julai 2024 akitokea Yanga alitumikia timu hiyo kwa miezi 6 kisha akajiunga na Al Wehdat ya Jordan kwa mkopo. Kwa sasa amerejea tena kukitumikia kikosi hicho kuanzia Januari 2026. Baada ya kumrejesha mshambuliaji huyo raia wa Ivory Coast, Singida Black Stars inaendelea kuimarisha kikosi chake na sasa taarifa zinasema imemchukua Lanso ambaye awali walikosa saini yake usajili uliopita wa dirisha kubwa. Beki huyo alijiunga na KMC Januari 13, 2024 akitokea Mlandege. Mkataba wake na kikosi hicho cha manispaa ya Kinondoni unafikia tamati Januari 2026 huku akigoma kuongeza muda wa kuendelea kusalia klabuni hapo, jambo lililokuwa na nzuri kwa mabosi wa Singida kumsajili akiwa mchezaji huru. Chanzo cha kuaminika kutoka kwa rafiki wa karibu wa mchezaji huyo alisema Lanso amemalizana na Singida Black Stars kwa kusaini mkataba wa miaka 3. Nikimnukuu amesema ni kweli amesaini mkataba wa miaka 3, ataitumikia Singida kuanzia mwezi Januari, na kama timu itashiriki Kombe la Mapinduzi basi ataungana na timu kisiwani Zanzibar na ndio utakuwa mwanzo wa kuanza kuitumikia. Amesema pia Lanso alikuwa na ofa nyingi, Simba pia ilionyesha nia kumuhitaji, lakini Singida walikuwa wamewekeza nguvu, hawajataka kuchelewesha mpango huo. Wamekaa naye mezani na kumalizana naye haraka, alisema chanzo hicho. Wakati huo huo, taarifa kutoka uongozi wa Singida inasema kwamba Lanso ni miongoni mwa mabeki wazuri na wenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi zaidi, ingawa suala la usajili wake hawawezi kulizungumzia kwa sasa. Na kwa upande wa kaimu ofisa mtendaji mkuu wa KMC Daniel Madenyeka alisema hana taarifa za kuondoka kwa nyota huyo, ingawa kama kutakuwa na jambo lolote linalowahusu watalitolea ufafanuzi pale tu watakapoona inafaa wao kufanya hivyo. Taarifa hii imetolewa na Mwanaspoti na kusomwa na mimi Justa Julius, na hii hapa ni PMTV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini usahau pia kuendelea kubashiri kupitia pmbet.co.tz.